Umewahi kuchati na Mange? Mange Kimambi?
Niliwahi kumtumia message moja, dada mkubwa, ugomvi umekwisha, nafsi yangu amani, peaceful.
Mara ya kwanza ulikuwa unaambiwa unalelewa, yani kwamba she had to pay for your mom, for your family, for yourself and all that. Hiyo story ilikuwaje? Ni kuna kitu ulipewa ikaonekana kama unalelewa?
Sisi Waswahili tuna mtihani sana, hasa tukishakuwa kidogo na visent cent vidogo hapa na pale, alafu nakuta mtu anafanya kitu kwa mapenzi yake mwenyewe, baadaye anakuja kubadilisha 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 story. Utoto wa hali ya juu. Sijawahi kupewa chochote na mtu yeyote, hata ahadi zilizotolewa na watu fulani siku ya ndoa, I've never received nothing. I've never asked anything. Mathalan, nyumba ya milioni 1 nitalipa, nyumba ya milioni 1.5 nitalipa hata miaka 10, lakini nyumba ya dola 2,000, milioni 5 kwa mwezi silipi, sababu I have bills to pay, nina watoto, nina magari yananisimamia, nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kutoka nje ya budget yangu.
Umewahi kuchati na Mange? Mange Kimambi?
Niliwahi kumtumia message moja. Baada ya kupost kitu fulani, mimi nikapost na mimi kuhusiana na yeye, akarudi akapost kusema brother, sio okay, tusameane na nini yeah.
Ilikuwa ile kipindi unaumwa.
Kwa hivyo post ile na mimi nikamtumia message, dada mkubwa, ugomvi umekwisha, nafsi yangu amani, peaceful. Hakunijibu.
UlimDM.
Nini nilimDM, hakunijibu, sio mnafiki. Kwa hiyo siku chat naye one to one, ila niliwahi kutuma message kwamba bwana, baada ya kuona umejibu kwamba ume realize haikuwa sahihi kunianika ama kuandika vile nikiwa naumwa, ukaona bora urudi uweke sawa, uclarify, utengeneze amani. Nime appreciate kwamba big sister good hivyo, yeah. Kwa hiyo hatukuchat, lakini nilimtumia baada ya kupost tena nikamtumia message DM, kwa sababu sikutaka tena mimi niende kwenye Instagram yangu tena niandike bwana, kama mtoto. Kwa hiyo nikamtumia DM, lakini na imani kama aliona kwamba we good. Na since then mimi na Mange sijaona tena si nini, yani we good, we good.
Before hapo ulikuwa unamchukuliaje?
Adui fulani hivi, mtu fulani anachukia watu, yani mtu fulani hivi ambaye hatengenezi amani, yani nilikuwa namuona adui. Nikisikia Mange inakuja tu adui, unajua? Lakini sisemi hiyo picha haijaisha kwamba simuoni adui, lakini yani kwamba okay, kumbe ana moyo, yani anaweza akasikiliza, unajua? Ila tu labda biashara inambana kwamba she has to do it. Inabidi tu afanye sababu ni biashara. Na yuko Marekani, akili za Kimarekani tunazijua. Marekani akili zao yani exposure ile imepitiliza, wanaona kila kitu sawa tu. Unajua? Kwa hiyo nilikuwa namchukulia kama adui fulani hivi. Yani namuona, alafu mbaya zaidi nilikuwa nachonganishwa naye, yani unakuta ugomvi wake yeye na yule fulani, mimi nahusishwa na nini, kwa hiyo vitu ni vingi yani, unajua. Yani nipitia phase moja ya kijinga sana. Yani mambo mengi sana, ugomvi wa mtu na huyu unahusishwa.
Nafikiri Mange ndo alianza kukuita mganga wewe.
Ameolewa na mganga, ilianzaga hapo. Mganga mchongo ilianzaga hapo.
Unakuwaga comfortable mtu akikuita mganga?
Mimi mganga, yani hiyo ni that's me.
Oh, okay.
Yani mimi hapa ukiniambia tufanye manuva fulani hivi, Ricky atoe mshahara haraka haraka nani?
Hiyo ya muhimu hiyo tutaipiga baada ya hapo.
Nakwambia kuna ubani. Hiyo serious, nakwambia ubani maisha. Yani nakupa sasa njia. Sio sababu labda ni namna gani. Baba yangu mimi alikuwa ni mtibabu. Kwa hiyo nimekaa nyumbani nikiwa nasoma vile vitu, namuona, naona mzee wangu mzee Mtimkavu. Kwa hiyo anajua vitu vingi. Sasa baadaye kaenda mzee alipokuwa mtu mzima, ikawa lazima mtu mwingine afanye vile vitu. You understand? Kwa hiyo mimi ndo nikawa natibu watu. Tumie.
Oh, ndio ulikuwa mtoto wa kiume.
Yeah, yani mimi tuko wengi wa kiume, lakini I was the only one ambaye mimi najua Kiarabu, najua dini, yani nilisoma nini.
Chosen one.
Yeah. Kwa hiyo nikaanza kufanya hizo vitu. Kwa hiyo hata nilipoenda kuishi Zanzibar miaka hiyo nilikwenda kule kama mganga rasmi. Kwa hiyo nikawa mtibabu na nini. Ila ndo mganga fulani hivi wa kishua.
Ah. Ilikuongezea pia kipindi kile watu kujua kwamba wewe ni mganga, ilikuongezea wateja kwa namna moja ama nyingine.
Tusiwe wanafiki kweli. Iliongeza percent kama 20%. Unajua mimi zamani wanawake walikuwa wanapenda sana video zangu. Yaani wanawake nyinyi ndio, yani sababu mwanamke mfanyie hivi, mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa naishi kwenye midomo ya wanawake sana.
Anaona wewe unajua kila kitu.
Unaona? Sasa akishaniona vile anataka kujua zaidi huyu ni nani? Ndo bana huyu ni mganga pia. Kwa hiyo utaodi wanawake wengi. You understand? Sasa kuna watu walikuwa hawafuatilii, hawanijui mimi ni nani. Kwa hiyo baada ya bibi Mange kupost and all that kwamba oh, kumbe huyu na mtu ni mganga. Kwa hiyo ili kweli of course ilitanua tangazo hilo la bwana huyu mtu ni mganga. Hiyo milestone and all that. Yes, so true.
So ilikuwa win-win situation. Yeye anapiga buku zake na wewe unapiga.
Sasa anapiga book, mimi napiga ndefu. Unajua mimi napiga ndefu.
So ulifaidika na hiyo.
Mteja akiumwa ukimsaidia usiseme ulifaidika, lakini nafikiri kuna watu walinufaika na huduma yangu.
Ah, okay. I understand your phrase.
Yeah.
Yaani kwamba wewe unasaidia, sio kwamba unafanya biashara.
Sitaki kusema kwamba yani sitaki niseme kwamba eti alinipost watu wakaja mimi nikapiga hela. No, no, no. Ni kwamba kuna watu walinufaika na huduma hiyo ofisi. Yeah.
In one way or another.
Yes. Na huduma maana yake of course kuna kulipa hizi, kuna kulipa, na mimi nimesajiliwa. Ukienda Wizara ya Mambo ya Ndani, taasisi yangu ipo, ukienda wapi nina vibali vyote. Yaani nafanya huduma openly. Na ndio maana ile ofisi unaliona hili liko wazi, yani kwamba no, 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 mnataka kuja njoeni, tuko clean.
Ni pakubwa sana hapa naona.
Yes, kuna vyumba 8 sio 9 huko ndani. Hapa reception kuna mavyumba, kuna sehemu ya yani hivyo. Na hapa ni hela nyingi sana kodi kwa mwezi, lakini kwa sababu income zinakwenda and all that, tuko tunahudumia watu.
Okay.
So watu walipata huduma, walihudumika, walipata huduma, walipata huduma, walipata huduma. Sababu hiyo huduma ndio pia tulikutana na watu wengine ambao sasa hizi tunafikiria kufanya nao maisha and all that.
Okay.
Wagonjwa walikuwa wengi sana, wakina Rukia walikuwa wengi sana, wagonjwa walikuwa wengi sana.
Ah, yupo pia. So anakuwa watatu baada ya kina ZZ wale.
Yaani Rukia, wagonjwa, unajua wagonjwa wengi ni wanawake tulikuwa nao.
Hivi wanawake huwa tuna tabia hiyo, ukiona mtu anajua vitu jinsi ya kuhandle wanawake unajikuta unaanza kufall pole pole. Ilikuwa inatokea unapata watu ambao wanakutongoza wawe na wewe kimahusiano?
Yeah, same. Inawezekana kwa sababu labda maneno yangu au pia sijui ni nini. Ila mimi katika wanawake, astaghfirullah, Mungu nisamehe, siongei kwa kujisifia na jamii pia isinichukulie vibaya. Sijisifii. Yaani sitaki ifahamike hivyo. Lakini mimi ni kijana ambaye nimekuwa tangu nasoma mdogo nikiwa nakuwa, nimekuwa nikipata nikikutana na hizo temptations. Yaani wanawake kutaka kuwa na mahusiano na mimi. Sijawahi kujua kwa nini. I don't know.
Labda kwa sababu ni mweupe.
I don't know. Sijui. Sijui kwa kweli, lakini nimekuwa nikutana na hiyo kitu, yani kwamba hivyo. Kwa hiyo baada ya kukua huku kubwani, miamala, unazungumza huku unazungumza kule na nini, kwa hiyo hizo nazo zinakuwa nyingi yani, kwa sababu unajua Tanzania tunajua ilivyo, mtu akiwa na jina kidogo na visenti kidogo na nini, usumbufu ni kawaida. Kwa hiyo hiyo ipo. Hiyo ipo.
Ilikuwa inamsumbua mke wako aliyepita?
Sitaki kumwongelea, sijui, I don't know. I don't know.
Abdurazak, unafanya kazi zako kwenye mitandao, unakutana na watu wengi huko kwenye mitandao, na according to wewe unaingiza pesa yako kama kawaida. Mara ya kwanza ulikuwa unaambiwa unalelewa, yani kwamba she had to pay for your mom, for your family, for yourself and all that. Hiyo story ilikuwaje? Ni kuna kitu ulipewa ikaonekana kama unalelewa, whether ulinunuliwa kiwanja, ulinunuliwa gari au chochote, ni nini ambacho kilitokea?
Nitakujibu kihekima sana. Kwenye maisha yangu Sarafina, sijawahi kudate mwanamke Mswahili. I've never. Never. Nilikuwa na date na Waarabu, Wahindi, Waarabu, Wahindi, Waarabu, Wahindi. Maisha yao wale watu ni very expensive. Nilikuwa na wahudumiaji wale watu.
You tell me.
Unajua ukishaoa, unajua sisi Waswahili tuna mtihani sana. Hasa tukishakuwa kidogo na visenti cent vidogo hapa na pale. Alafu unakuta mtu anafanya kitu kwa mapenzi yake mwenyewe, baadaye anakuja kubadilisha, kubadilisha, kubadilisha story. Utoto wa hali ya juu. Sijawahi kupewa kiwanja, sijawahi kupewa chochote na mtu yeyote. Hata ahadi zilizotolewa na watu fulani siku ya ndoa, I've never received nothing. I've never asked anything. Tena mimi ndo nikawa number one kwenye kutoa baadhi ya vitu. Nilishindwa kutoa baadhi ya hivyo vinavyozungumzwa ambavyo sikutoa kwa sababu ilikuwa inatoka kwenye mipaka yangu. Mimi nilisema hivi, mathalan nyumba ya milioni 1 nitalipa, nyumba ya milioni 1.5 nitalipa hata miaka 10, lakini nyumba ya dola 2,000, milioni 5 kwa mwezi silipi, sababu I have bills to pay, nina watoto, nina magari yananisimamia, nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kutoka nje ya budget yangu. Unaweza, that's my budget. Huwezi, fanya kile ambacho wewe unaona ni sawa kwako. Kwa hiyo watu wakafanya yale ambayo wanahisi ni sawa kwako, kujilipia wenyewe and all that. Lakini before that mimi nilikuwa nalipa nyumba zangu mwenyewe, nalipa all the bills mwenyewe.
So alikuwa akilipa na wewe unakaa kule anakulipia.
Nilikuwa sikai, nilikuwa nakwenda kushiriki vitu ambavyo mimi natakiwa nifanye kama mwanaume, kutana, matendo, vitu gani, I'm out. Si. Ilikuwa kuna kipindi nilikuwa hapo kwa sababu niliumwa. You understand? Kwa hiyo Okay, utapata mtu akupigia. Kwa hiyo I was there, lakini sikuwa ni makazi yangu pale.
Na ulichokuwa una kinakufanya usikae pale ni kwa sababu analipia yeye.
Ni kwa sababu kodi inayolipwa ni kubwa, halafu analipa mwenyewe kwa kuungaunga sana. Sikuwa napenda hiyo lifestyle. Unaona? Mimi nalipa, naweza kulipa nyumba milioni nzuri tu. Sarafina, ukienda Tegeta, Salasala, Mbweni, nyumba milioni. Madam, it's a house.
Nzuri.
Bonge la dude.
Mpya.
Bonge la dude. Unaona? Sasa kwa kuwa kuna usemo mmoja wa kizungu unasema cut your cloth, cut your coat according to your cloth. Yaani koti lako lile lipunguze kwa usawa wa nguo yako ya ndani.
Nguo yako.
Yaani lisio kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakata koti langu kwa uwezo wangu. Ofisi yangu mimi hapa rent ni milioni. Nyumba zangu maximum ni milioni. Kwa hiyo kwa mwezi matumizi ya makazi na ofisi ni milioni 2. Sivuki hapo. School fees za wanangu, vitu gani, expenses zote ni milioni 2. Kwa hiyo mimi kwa mwezi najua maximum I have, yani natakiwa nitumie milioni 5 kwenye maisha yangu yote, mishahara, bills and all that, milioni 5. Kwa hiyo ukiniambia milioni 5 hii nitumie kwenye kulipa nyumba mwezi mmoja tu, come on man. Mimi sifanyi hicho kitu. Mimi nina marafiki matajiri wengi, yani na watu wangu ambao mimi nikikaa nao wakina Chief Kiumbe na nani, hawalipi hizo, yani wao wenyewe wanaambia Abdul, I say hii ni nini? Hutoje, huna maisha kwa staili. Unaona?
Hamkuwahi kufikiria kujenga labda?
Kuna akili unakaa nayo sema kwa akili hii nitajenga nayo. Lakini kuna akili nyingine unaona bana, kwa akili hii mimi hatuwezi kujenga. Nakupa milioni 2 3, unavyoitumia tu unaona kwa hapa tutajenga ama hapa hatujengi. Kwa hiyo mimi na viwanja vitatu, vinne sio. Wengine wanasema ndio hivyo nimehongwa pote, lakini na viwanja vinne vyangu mwenyewe ambavyo havihusiki na mtu yote. Sikuwahi kufikiria kujenga nyumba na hayo maisha yaliyopita kwa nyuma. Lakini right now kwa watu ambao najaribu kuonao na nini, naona kabisa hapa tunaweza tukajenga maisha sasa. Unaona? Na sio kujenga tu, hii ya kwako hii. Mimi nimejiunga unga Sarafina mwisho jana natoka kununua mjengo sehemu. Na nilikuwa namwambia huyo aliyekuwa huko kwamba rudi ama tufanye hivi kwa sababu tu kuna hichi, kuna hichi, kuna kile. Unajua eh? Sasa kama nimefika hali nimeweza kununua nyumba.
Ambayo tayari imejengwa.
It's hii hapa. Unaona?
Hiyo ni sehemu gani?
Sasa sikwambii wapi.
Nzuri sana.
Jamaa alikuwa na shida za hii, sio pale namba gari. Gari yangu ile pale.
Yeah.
Nilikuwa nimekagua na nini? Unaona nyumba? Na hii nyumba nikwambia sehemu ambayo ipo utakataa.
Uko sehemu gani?
Sikwambii.
Sasa kwani wao wameona, si mimi ndo nimeona.
Sasa nikisema la question baadaye nitakuwa napiga picha pale naonekana.
Ah, watakuja.
Kwa hiyo kama nimeweza kufanya hivi, manake nilikuwa na bana pesa zangu sababu naona sasa hapa
I like your wallpaper though. Why that?
Sasa hii kuna mtu anaipenda hii, anapenda paka. Kuna mtu wangu fulani anapenda paka, kwa hiyo kuna mtu wangu mimi anapenda paka hapa.
Huyu kwenye hizi ZZ mpya hizi. Kwa ndo umemwekea hapo.
Sasa nina amani sana sasa hivi, alhamdulillah.
Na kuona na, okay, sijawahi kumeet na wewe kipindi ambacho ulikuwa una matatizo na nini kama unavyosema. Lakini sasa hivi nakuona umeng'aa safi.
Yaani nashukuru, nashukuru. Nashukuru, nashukuru na amani.
Amani ni nyingi.
Sibidi nikuonyeshe kitu.
Leo ni mwendo wa exclusive.
Nikuonyeshe kitu. Sasa unajua hivi vitu hivi bwana vina mambo mengi sana.
Asa mbona umejificha huko? Unahisi ndio una na vingine?
Kuna vitu vingi ambavyo hutaki kuona vyote yote. Angalia kwa makini video.
Okay.
Hapa ni wapi? Ni gesi la kuingilia hapa.
Aya.
Umeona? Sheikh Abdul Razak and all that.
Na namba.
Angalia anachokifanya binti.
Ili taifa gani? Si ndio yale mataifa ya mwanzo yale?
Oh, nimerudi kule.
Ah.
Sasa umeona hapa kilichotokea ni kwamba let me see, umetukana tena? Yani relax.
Ah, yeye ndo anaangalia kwenye simu.
Yani unajua afu baada ya hapo yani raha sana. Alhamdulillah. Mdogo sana, watoto wadogo yani.
Umefurahi eh?
Yani I'm happy. Yani nashukuru Mungu sasa hizi. Ndio maana sasa yani baada ya kupata hivi, chukua nyumba fast, gari mpya mbili kama nimechukulia bana, hebu tulia nipe raha na mimi nitakupa, yani nitakupa maisha.
Lakini ana agree kwamba wewe uoe mke mwingine.
Mimi sasa hivi sioi mwanamke ambaye atanipangia.
Yani kwamba bana, yani naoa mtu ambaye bana, sikiliza, mimi kesho naoa.
Ah, unaoa kumkosoa.
Barakallah, eti kaanza kupiga pasi hivyo. Na tushakubaliana. Yani pisi zangu zote tatu, huyu fulani katika zile fulani.
Huyo ni Zedi kwenye zile Zedi eh? Au Lukia?
Huyu fulani katika zile fulani. Umeona? Sasa hizi naoa mtu ambaye bana, mimi kesho naoa, atanipigia pasi, atakuwa na furaha, watakaa, watakutana, watapiga story, wataendesha gari pamoja.
Mashallah, ikawe heri.
That's my life. Mimi kuna maisha hayo huko nyuma.
Ah, unataka wake zako wapatane.
Yaani napenda hivyo, yani kama vile rafiki yangu alivyokuwa akifanya zamani Dr. Mwaka. Yani peace yani. Unaelewa?
Mpaka sasa hivi anafanya sana wale wengine.
Unaona sasa mambo hayo? Yaani utaishi kwa amani kwamba bana, yani nyinyi watatu, wewe Mwarabu, wewe Muhindi, wewe Mswahili.
Ah, na Mswahili hujaacha Waswahili bado.
Lakini Waswahili wenye ambao wana adabu zao, kwa kina Zuhura ambao wamekaa Magomeni wana adabu zao, watoto wamefundishwa. Mtu anaamka anakunawisha maji, anachuchumaa kidogo hivi. Ah! Mimi nataka hayo maisha bwana.
Mashallah.
Wallahi lazim.
Mashallah. Hivi kuna namna yoyote ulikuwa mshikaji wa Diamond kipindi yuko na Diva?
Hapana. No, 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 no. Sijawahi kuwa na urafiki na ila yani ni ile kwamba tukonana mambo basi.
Anakujua kama shemeji.
Ananijua kama nani, I don't know, lakini sijawahi kuwa na ushikaji na hao watu. Yani lakini ni watu ambao tuna bana mama fresh basi. Shehe basi hivyo. Unaona? Kwa sababu pia ya maisha yangu na maisha yao. Yeye ni msanii, mimi ni sheikh. Tunakuwaje washikaji?
Ah, mnaweza mkawa.
Yaani ni ile tu mambo sawa basi. Hivyo. Hakuna zaidi hapo.
Ulikuwa wewe ni king of love na ulikuwa na queen of love na maisha yakaenda vile yalivyoenda. Unahisi hizo title zenu ndo zilifanya mshindwe kuendana?
Sitaki kumuongelea. Yaani unitoe kwenye track. Unitoe kwenye track.
Kwa sababu nini?
Asante sana ndugu yangu.
Chochote ongea. Unaenda kuwa na ndoa mpya. Unajua mimi nataka ufungaje? Uongee na Mange Kimambi.
I don't know. Sidhani kama sahihi, lakini mimi naongea na kila mtu in general kwamba ukitaka kuharibu maisha yako, kosea mtu wa kuoa ama kuolewa naye.
Bible inasema mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe na mwanaume mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Nalisupport hilo neno hata kama mimi ni Muislamu. Hilo neno la Biblia, kama kweli Biblia imeandika hivyo, hilo neno ni tukufu na kubwa, kwamba mwanamke mjinga anavunja ndoa.
Mjinga kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Kama kasema Nabii Isa ambaye kwa ninyi ni Yesu, kaandika ni neno lake ndio gani Mungu, ni kweli, nime experience kwa macho yangu mwenyewe. Ukitaka kukosea maisha yako, uharibu maisha yako, uzeeke kabla wakati, kosea mwanamke au mwanaume wa kuolewa naye. Sarafina, unakaa huna hilo la lile, mtu anakuletea maji ya kunywa baridi hata kama hujaomba maji.
Mashallah.
Unaoga, yani mimi sitaki kusema vipi, yani nitahusudiwa, lakini guys, ukitaka kuharibu maisha yako, kosea mtu wa kuolewa naye. Hivi vitu hizi hela sio nini hizi hivi vitu vya kupita.
Haya.
Unajua unaweza ukawa unatembea na milioni na nini mfukoni na malaki na nini, lakini as long as huna, unajua Sarafina,
Kwani unatoa hela lakini?
maana yangu ni kwamba unaweza kuwa una hela nyingi kwenye yani akiba yako tu ya kawaida labda 500,000 milioni, lakini kama huna mwenza ama mahusiano ambayo yanakupa raha, Ramadhani hii sadaka bwana.
Lot of money. Thank you.
Kama unaingia kwenye mfungo ama unaishi kwenye ndoa ama nyumba, lakini moyoni mwako huna amani na mfukoni una hela, trust me, bado hela hazikupi furaha, magari hayatupi furaha. Niliwahi kusema sehemu kwa mtu akaniambia, wewe kwa sababu tayari unazo, ushajipata, kweli zina faida yake, lakini saadatul mutakamila, furaha ya kukamilika ipo kwa mwanamke ama mwanaume.
Kwa mwanaume ipo kwa mwanamke, kwa mwanamke ipo kwa mwanaume.
Kwa mwanamke. Are you okay? Are you good? Are you happy? Uko wapi? Are you fine? Yani amani, Sarafina, peaceful.
Nakuelewa.
Hata imetokea labda kuna shida, mtu anakuja kwako kwa amani. Mume wangu, ni kweli umefanya hivi? Ah bwana, nimeteleza. Usirudie bwana. Hamna.
I understand.
Yani da, mimi saizi I'm happy.
You good.
Alhamdulillah. Yani amani tele yani.
Sheba, mimi nikushukuru kwa muda wako. Naona umetoa vingi.
Asante sana. Asante sana sir.
Thank you. Nimekwambia asante kwa kuja, nimeshukuru. Yani
Asante pia kwa kuturuhusu kuja.
nimepata nafasi, tumeongea kirafiki, kishikaji na nini, tume open up baadhi ya mambo. We good.
Ramadhan Karim.
Ramadhani Mubarak.
I hope mmemsikiliza shehe vizuri. Mimi sikutarajia kama nitapewa exclusive kama hizi, lakini God is good na nafurahi pale mtu anapopata nafasi ya ku open up. Kitachoendelea chochote acha kiendelee, lakini at least mtu amepata nafasi ya kuongea, right? Mi nawaachia nyie, nyie ndo mtajua mseme nini, ila shekhe kafunguka ya kwake. Kama wewe ni bingwa wa kujudge, judge kutokana na kile ulichokisikia, usi exaggerate mambo, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my brother Lanka Ting kutoka headquarter ya lile neno la Kiarabu
Torika.